Je, umewahi kusikia juu ya mji ambao idadi ya watu wake waliokufa ni kubwa kuliko wale walio hai? Najua ni jambo la kushangaza sana kusikia na pengine hukuwahi kusikia popote pale. Ungana nami Charles Kombe kufahamu zaidi juu ya eneo hili la kustajabisha sana duniani. The City of Silent ndivyo eneo hili linafahamika kwa jina la Kiingereza, likiwa na maana ya kuwa jiji la ukimya. Huu ni mji unaopatikana nchini Marekani ambapo jina lake halisi ni Colma. Mji huu unapatikana katika jimbo la California na sababu za kufahamika kwa jina la utani kama The City of Silent, yaani jiji la ukimya, hii ni kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu waliokufa kuliko wale walio hai. Kwa zaidi ya miaka 75 mji wa Colma umekuwa ukikusanya miili ya watu na hivyo kuwa na idadi kubwa ya watu waliokufa, ambapo mwaka 2009 kulikuwa na makazi ya watu walio hai 1500 na milioni 1.5 yalikuwa ni makaburi katika jiji hili. Uwepo wa idadi kubwa ya watu waliokufa katika mji huu umetokana na mamlaka katika mji huo wakati fulani iliamua kubadili maeneo yote ya makaburi kutoka eneo la karibu katika jimbo la San Francisco na miili yote ilihifadhiwa katika eneo hili. Wanasiasa katika jiji hili walikuwa wakijadili kuwa makaburi yanasambaza ugonjwa, lakini sababu ya kuaminika juu ya kuondolewa kwake kwa mujibu wa gazeti la New York Times nchini Marekani ni kupanda kwa thamani ya ardhi. Awali wakazi wa Colma walikuwa wamejiajiri katika shughuli zinazoendana na maeneo mengi ya makaburi mjini hapo, lakini tangu mwaka 1980 Colma umekuwa mji uliochangamka na wafanyabiashara wengi pamoja na wabobezi wa magari waliweza kuingia katika mji huu na kurejesha tena uhai katika jiji hili. Hata hivyo, ifahamike kuwa hadi sasa bado asilimia 75 ya mji wa Colma, yaani maili zipatazo 2.2, ni eneo la makaburi na yanakuwepo katika nyumba zinazopewa majina yenye kuvutia na kupendeza. Tafadhali, ili kuwa karibu na mimi kuweza kupata ufahamu juu ya mambo ya kipekee katika dunia, bonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele ili tuwe sote kila wakati. Mimi ni Charles Kombe.